Kuna maneno tu usikini Yesu. Aha, ugali, samaki, uji. Acha nianze na uji. Mungu pia zaidi ya leo, najua yangu inalia mbwata. Jana kuna wengine haikulia mbwata. Eh? Sasa leo wacha yangu ilie mbwata na mwingine isilie mbwata. Akipata pia haki ilie mbwata, angalau kila mtu awezeshe kulia mbwata. Unajua wengine hata hawajapata wala chochote. Hmm. Sasa nianze nitandike uji. Aha, uji, samaki. Niweke hapo kwanza. Mm. Oh, uji. Mm. Na hii ni moto, niweke kwa kombe kaa huko kwanza. Ah. Au uji ni tamu we. Mm. Nikishiba sasa nitoka hapa niende nitafute mwanaume mwenzangu tupige mshene. Mambo ya wamama sitaki. Chanzo cha shida zote kwa wanaume, ukosefu wa pesa, kila kitu.
Jesus Christ.
Najua we ni Jehova na si Wanyonyi, ndio maana nakunywa hii uji. Ungekuwa Wanyonyi singewezeshwa kunywa hii uji eh? Na wewe si watu Tongaren, wewe ni wa Jerusalem na Bethlehem. Mtoto wa kapenta. Hao watu wanadharau kapenta. Kapenta pia wako na vitu kubwa. Angalia sasa Yesu. Yesu ni mtoto wa kapenta. We babako ni engineer. Ushaisikia kwa Biblia kuna engineer? Kapenta wako kwa Biblia. Mwache kudharau kapenta. Eh. Na muda wangu ukifika nitafute babake anitengenezee meza mzuri, kiti nzuri, tutakuwa tunakaa hapo na Yesu tukipiga mastori. Nitandike uji yote, tandike samaki yote. Hizi vikombe za mabati pia. These cups. Ah. Vile. Cups of iron sheet. Hey. I rather prefer cup of soil. Ceramic. Kombe cha udongo. Mm. Mm-hmm.
Oh my God.
Chukua samaki. Hii sasa ndo maliza yote. Uji nitakunywa kama maji na tutakula ugali. Juu ugali yote malize. Lalishi na sibatishi kila kitu ndani. Nitapiga wengine tena hii.
Oh, Jesus.
Sasa nikimaliza hii, mshene ifuate sasa. Baada ya mshene nikuje nilale, ningoje kesho yangu tena iliye mbwata. Wengine hao pia Mungu washikilia tu hizi iliye mbwata. Najua shiba, nende nimtafute mwenzangu tupige mshene, nikasi chakula chochote. Baada ya hapo nirudi nilale, mambo ingine baadaye, kesi baadaye, vyombo zirudishwe.